Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Hoja Mezani tujadili hapa kuhusiana na kupitishwa kwa miswada mitatu ya sheria za uchaguzi na hatimaye Ijumaa kama ambavyo tulishuhudia katika bunge, miswada ilipitishwa na bunge huku hoja mbalimbali ikiwemo hoja ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo ilipigiwa kelele na wabunge ikiingizwa katika makosa ya uchaguzi, ambapo swala hilo litakuwa likishughulikiwa na kamati ya maadili ya uchaguzi. Lakini hapo mambo mbalimbali pia ambayo yameainishwa na kumekuwa na maoni ambayo yamekuwa yakitolewa juu ya hilo, na tutajadili hapa kwa kina kufahamu zaidi kuhusiana na hilo. Na kwa upande wa hapa studioni tunao wachambuzi wa masuala ya kisiasa. Tunaye hapa Bubelwa Kaiza, karibu sana.
Asante.
Tuko pia na Said Msonga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Naam, na kwa upande pia wa katika studio zetu za Dodoma tunaungana na mbunge wa Mlalo Rashid Shangazi. Habari za Dodoma na karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana Hilda. Habari za Dar es Salaam?
Naam, hapa ni njema kabisa, tunashukuru kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Naam, pengine tuanzie kwako na katika mchakato mzima wa namna ambavyo umeenenda, mmeridhishwa kiasi gani na kile ambacho hatima iliyofikiwa na bunge siku ya Ijumaa?
Hakika kwetu ni heshima kubwa. Mimi hapa nitazungumza kwa nafasi mbili. Kwa nafasi ya kwanza nitazungumza kama mjumbe wa kamati ya utawala, katiba na sheria, ambao kwa kiasi kikubwa ndio tulikuwa wachakataji wa miswada hii mitatu ya sheria. Lakini kwa upande mwingine nitazungumza kama katibu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge, kwa maana kokasi wa bunge wa CCM. Kimsingi katika historia ya utunzi wa sheria haswa hizi ambazo zinagusa maslahi ya watu, wakati huu kulikuwa na ushirikishwaji mkubwa kuanzia hatua za awali kabisa za kuchakata sheria, lakini katika hatua ya pili ya kusikiliza maoni ya wadau tulikuwa na wakati mzuri sana kuhakikisha kwamba kila maoni ya wadau ambayo wamejitokeza mbele ya kamati basi tunawasikiliza, na kwa kuwasikiliza kumetupa uwanda mpana wa kuweza kuchakata na kufahamu kwamba jamii inahitaji sheria za namna gani, lakini bila kuondoka kwenye ile R4 za Mheshimiwa Rais ambazo zinaelezea maridhiano katika kuleta ustawi wa jamii ambayo iko sawa. Kwa hiyo kwa ngazi ya kamati na juzi tulivyoingia ndani ya bunge, tumeendelea kuliona hilo, serikali ikipokea na kubadilisha baadhi ya maeneo mengi tofauti na mswada ambavyo ulikuja mwanzo. Maeneo mengi serikali imekubaliana na kamati, lakini hata kule ambako kwa namna moja ama nyingine tulikuwa hatujakubaliana, bado kamati ilichukua wajibu wake wa kuna kitu kinaitwa mabadiliko, jedwali la mabadiliko. Kwa hiyo tukaingiza jedwali la mabadiliko kama wanakamati, na tunashukuru sana kiti cha spika kimetuongoza vyema. Mabadiliko karibia yote ambayo kwenye jedwali la kamati yamekubaliwa na bunge na kuwa sehemu ya mswada. Kwa hiyo sisi binafsi tumeridhika na hali hiyo. Sasa tunamwachia Mheshimiwa Rais ambaye sasa ndio atakayehitimisha jambo hili kwa kuweka sahihi.
Asante kwa hilo ambalo umetueleza, na tutarejea kwako pia kusikia zaidi kuhusiana na namna ambavyo mambo yalikuwa, lakini tukigusia kwa muktasari kwenu nyote, tumeshuhudia mjadala ulivyokuwa juma lililopita ndani ya bunge. Nini mtazamo wenu pia hadi kufikia hatima ambayo imefikiwa? Bubelwa, tukianzia kwako.
Asante sana Hilda. Tumefuatilia raia, tumefuatilia namna ambavyo bunge lilijadili miswada mitatu inayohusiana na uchaguzi na vyama vya siasa. Lakini kabla tujafuatilia, sisi kama raia tuko kwa makundi yetu ya jamii za kiraia, Tulikuwa tumesoma miswada yote ile na kufanya uchambuzi, lakini vile vile tukaenda Dodoma kupeleka mapendekezo ambayo tuliyapeleka na kuyawasilisha Dodoma kwenye kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Kikubwa ni kwamba tunachokishuhudia ni kwamba majadiliano yanaenda vizuri kwa namna tulivyoona, lakini vile vile mambo mengi ambayo tulipendekeza yaweze kuingia, tunaona kwamba ya kuingia inavyotakiwa, kwa sababu ukisoma ile miswada wakati tunaisoma tuligundua jambo moja ambalo lilikuwa la msingi sana. Dhana iliyotumika kuandaa ile miswada ilikuwa inasahau kwamba uchaguzi ni zoezi la raia, ni shughuli ya raia, sio shughuli ya serikali, wala shughuli ya tume ya uchaguzi. Kwa hiyo unapochukua nafasi hiyo kwamba raia wanakuja kuchagua viongozi au wawakilishi katika mamlaka za dola za kuongoza nchi kwa kipindi cha miaka 5, unaweka raia mbele zaidi kuliko kuweka mambo ya serikali mbele au kuweka mambo ya tume ya uchaguzi mbele. Kwa hiyo mapendekezo yetu yalikuwa msingi wake ulikuwa ndio huo. Ndio maana tuliangalia masuala ya wanawake, masuala ya vijana, elimu ya uraia. Kwa mfano elimu ya uraia ilikuwa inakosekana kabisa kwenye miswada, alafu elimu ya kupiga kura, alafu utazamaji wa uchaguzi. Lakini vile kuna swala la ulinzi wa uchaguzi ambapo mapendekezo yetu hatujayaona kwa sababu tuliona kwamba tumezoea mara nyingi tangu huko tumeanza kushiriki masuala ya uchaguzi sasa vyama vingi kuanzia mwaka 95 polisi huwa wanaingia kwenye shughuli za uchaguzi na vyombo vingi vya usalama wakitokea wa mamlaka za polisi na mamlaka za usalama. Lakini nchi nyingine kama Nigeria, kama Kenya na nchi nyingine tumeona kabisa kwamba swala la ulinzi ni swala la tume ya uchaguzi. Kwa hiyo ilitakiwa kikosi maalum ambao kinaandaliwa kutoka mamlaka za polisi, alafu kinakuwa chini ya tume, tume inakuwa inasimamia. Hayo mambo yote hatujayaona, lakini pengine kwa sababu ninavyozungumza hapa ndio juzi Ijumaa wamepitisha hiyo miswada na kuwa sheria, na subiri saini ya Mheshimiwa Rais. Pengine tusubiri kuona kama yote tuliyopendekeza, lakini kwa namna tulivyoona mjadala unavyokwenda, mambo mengi ya namna hiyo tunaona hayajaingizwa, japokuwa kulikuwa na jaribio la kuweza kuweka mabadiliko hayo kwenye sheria mpya ya uchaguzi ambayo itaanza kutumika baada ya kusainiwa na rais.
Sawa sawa tu. Hebu tumekuwa na mitazamo ya jumla lakini labda kwa nafasi hiyo hiyo pia Msonga, wa tathmini yako kidogo tu ya jumla kabla ya kuelekea sasa kwenye jambo moja moja mahususi. Karibu.
Kiujumla mimi najaribu kutazama kwamba kumekuwa na kiu kwa muda mrefu tangu mwanzoni mwa miaka ya 90 ya kufanyika mabadiliko makubwa katika mifumo yetu ya kikatiba na kisheria, na hasa katika maeneo ambayo yanalenga chaguzi. Na kiukweli naweza nikasema kwamba kwa hatua hii ambayo imefanyika, kama ambavyo mchakato ulivyoanzishwa, maoni yalivyokusanywa kwa wadau, miswada kuandaliwa, kupelekwa bungeni, maoni yakakusanywa kutoka kwa wananchi, na kama ambavyo wengine walifika mpaka Dodoma kuwasilisha mbele ya kamati ya bunge, na baadaye bunge kupata nafasi ya kujadili miswada hile na hata baadaye kuipitisha.
Yes.
Ni wazi kabisa kwamba kuna hatua ambayo imepigwa kutoka kule tulikokuwa na huku ambako tunakoelekea. Hilo kiukweli binafsi yangu linanipa matumaini ya kwamba inawezekana tusipate vitu vyote kwa 100% kwa wakati mmoja, lakini walau kuna hatua fulani ambayo imepigwa. Kwa mfano ukiangalia hoja za mbalimbali ambazo zilikuwa zinakuwa ni sehemu ya majadiliano ya msingi ambazo awali hazikuwepo kabisa katika muswada, safari hii zimeonekana katika mjadala na maoni zikiibuka, na baadaye kamati imeziweka katika kama alivyosema Mheshimiwa Shangazi kwenye jedwali la mabadiliko, na kiukweli zimeonekana mwisho wa siku zimeweza kukubaliwa na kuanza kuingizwa katika miswada hii, na mpaka inapopitishwa na kusubiriwa kusainiwa ili iwe sheria, walau zile sura zimeanza kuonekana. Sasa kwa msingi huo nadhani kuna mahala ambapo ni pazuri tumeanza, na pengine baada ya utekelezaji wa sheria hizi itatupa nafasi Ya kuweza kuangalia sasa maeneo mengine madogo madogo ambayo yamesalia, ni namna gani ambavyo kama wadau wa masuala ya siasa, wananchi kwa ujumla na serikali pia na yenyewe kwa upande wake, tunaweza pia tukapata nafasi ya kukaa na kuweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi katika siku za usoni, lakini walau tuna mahali ambapo tumeanzia.
Sawa. Aya, Saidi Msonga anasema hatua imepigwa. Sasa hebu tumkumbushe mtazamaji wetu kwamba hapa tunazungumza kuhusu mabadiliko ya sheria tatu na miswada ya sheria ni mitatu ambayo inasubiri saini ya rais ili iweze kuwa sheria. Ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, yote hii ya mwaka 2023. Na sheria ya uchaguzi inaunganisha sheria ya uchaguzi ya mwaka 1985 na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 1979. Na katika hili, moja kati ya mabadiliko ambayo yameonekana, tuanze na jambo la uhuru wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo ni hoja ambayo imepigiwa kelele kwa miaka mingi kwamba tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Sasa kilichofanyika hapa, jina lenyewe limebadilishwa, sasa itaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini shangazi, wapo ambao wanahoji kwamba uhuru wa tume hii uko wapi ikiwa bado matumizi yake ya fedha kwa mfano ni fedha za bajeti ya serikali, lakini pia bado kuna wakati ambapo rais anaweza ikafanyika uchunguzi kuhusiana na baadhi ya wajumbe wa uchaguzi na rais akawaondoa. Lakini kuna mambo mengine pia ambayo yamekuwa yakipigiwa kelele ikiwemo namna ya upatikanaji wa hawa ambao watakuwa wanahudumia hii tume ya uchaguzi. Sasa watu wanahoji, wanasema kwamba mmebadilisha tu jina, vipi kuhusiana na muundo wenyewe wa tume?
Asante sana Goodluck. Kwanza nikubaliane na ndugu Saidi Msonga kwamba kuna hatua imepigwa na hatuwezi tukaweza kupata kila kitu kwa wakati mmoja. Swala la utunzi wa sheria ni swala la mchakato endelevu, kwamba kila mahali kulingana na mabadiliko ya teknolojia, mazingira, tabia, mnaweza mkabadilisha sheria. Kwa hiyo mimi kwanza kwenye swala la tume huru ni eneo ambalo tulijadili kwa muda mrefu sana, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ibara ya 74 ambayo ndio inaelezea kipengele hicho, ndio kinachozungumzia tume, kutakuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume hili imetamkwa katika ibara ya 7 nadhani na ya 11 kwamba itakuwa ni chombo huru ambacho hakiwezi kuingiliwa na idara yoyote. Lakini bado tumeona kwa dhamira njema ya Mheshimiwa Rais na maoni ya wadau na kelele nyingi zilizokuwa zinapigwa, tunaona umuhimu kwamba sasa kuna umuhimu wa kuboresha tume hii. Kwa hiyo miongoni mwa maoni ilikuwa ni kubadilisha jina la tume ambalo kwa lilivyokuwa kwenye katiba halikuwa limetamkwa na katiba. Katiba ilielekeza tu, tofauti na tume kama ya haki za binadamu na utawala bora, tume ya maadili, ambazo hizi zimetamkwa kabisa kwa jina na katiba. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba kwa kuwa sasa kutakuwa na kamati ya usaili ambayo itasaili wajumbe wanaoingia kwenye tume. Kutakuwa na swala la fedha nalo tunasema kwamba sasa tume itakuwa na fungu lake ambalo kama ilivyo bunge na ilivyo mahakama, mahakama ina fungu kutoka hazina ambalo ndio linakwenda kusimamia shughuli za uendeshaji wa mahakama, na bunge hali kadhalika. Lakini kwa upande wa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, naye pia ana fungu lake ambalo linafanya aendeshe shughuli zake. Na tumeona idara zote hizi zinafanya kazi na Watanzania wanaziamini. Kwa hiyo tuwatoe tu wasiwasi kwamba tukishatunga sheria kuna jambo litakalofuata ambalo ni kutunga kanuni za utekelezaji wa sheria yenyewe. Lakini dhamira ya wazi kabisa tunaiona kwamba kama Mheshimiwa Rais ama muswada wa serikali umeonyesha namna ya kupata wajumbe wa tume, ukiacha wale wenye viti na makamu mwenyekiti ambao kwa msingi wa utunzi wa muswada uliokuwa mbele yetu, hawa kwa sifa zao ni majaji ama watu waliohudumu katika eneo la wakili kwa zaidi ya miaka 15, wana namna yao ya upatikanaji, lakini hawa wajumbe wengine watapitia katika usaili. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inaleta uhuru wa tume. Lakini katika swala kwamba ni wakati gani rais anaweza akamuondoa, Tusisahau kwamba pamoja na kwamba rais ni mkuu wa serikali, hii anaipata kutoka ibara 33 moja, lakini ibara 33 kamili pale rais ni mkuu wa nchi. Huyu ni mtu ambaye amepigiwa kura na Watanzania wote. Sasa tunapokuwa tuna mashaka na mamlaka yake, wakati mwingine inabidi tutafakari vizuri, lakini tunaamini kwamba nafasi ya urais hapa inakuja kama mkuu wa nchi. Tunapokuja sasa kwenye nafasi yake kama mkuu wa serikali, ndio hapa tunapoona ambapo anayagawa haya mamlaka na madaraka kwa ngazi mbalimbali ziweze kumsaidia. Lakini dhamira hii njema itakwenda kutimia zaidi pale ambapo tutakuja kutengeneza kanuni za usimamiaji wa sheria hizi zote tatu, na ambazo kwa imani tunaamini kabisa kwamba zitatutoa mahali fulani kutupeleka mahali fulani, na kama kutakuwa na changamoto bado kazi ya bunge ni kutunga sheria, tutaendelea kuzifanyia kazi.
Mengi sana kwenye hilo jambo la uhuru wa tume. Kwa mfano kumekuwa na habari kubwa hii kwamba sasa wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi, lakini kimsingi ukisoma kwa makini mswada huu ni kwamba hawajawekwa kando, kwa sababu mbadala ambao mnaoleta ni kwamba ni kama mmepanua tu wigo kwamba watasimamia maafisa waandamizi wa serikali, na maafisa waandamizi wa serikali na wakurugenzi wamo humo ndani. Na ukizungumzia hiyo ibara ya katiba ambayo umeitaja ya 74 ya 14, ibara ndogo ya 14 inasema kwamba itakuwa ni marufuku kwa watu wanaohusika na uchaguzi kujiunga na chama chochote cha siasa, lakini ikieleza kwamba wana haki ya kupiga kura. Sasa anapokuwa ni afisa mwandamizi wa serikali, na kwa muundo wa serikali yetu tunajua kwamba maafisa waandamizi wa serikali wanatokana na Chama cha Mapinduzi, bado unaweza kutetea hoja yako kwamba hii tume itakuwa na uhuru wa kufanya majukumu yake?
Sahihi kabisa. Hii tume tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi sasa ni imesimamia zaidi ya chaguzi 6. Na chaguzi hizi zilikuwa zinasimamiwa na watu hawa hawa. Na hii ni practice wala sio ya Tanzania peke yake, ni mahali sehemu nyingi duniani. Kila nchi ina mfumo wake wa namna ya uendeshaji wa chaguzi, lakini karibia nchi zote wasimamizi wakubwa wa uchaguzi ni watumishi wa umma wa serikali. Sasa tukija kwenye hoja yako, nachotaka kusema ni kwamba kuna tatizo linaonekana. Unaposema kwamba afisa mwandamizi wa serikali haruhusiwi kujiunga na chama, nadhani pia tunampoka haki yake ya kimsingi ya kiraia kwamba ametimiza miaka 18.
Lakini hilo liko kwenye katiba kwamba mtu ambaye anasimamia uchaguzi hapaswi kutokana na chama cha siasa.
Hapa tunazungumza kuna kupractice na kuwa mwanachama. Unaweza ukawa mwanachama alafu wala hushiriki shughuli zozote za kisiasa. Wewe ni mwanachama tu na wanachama wako.
Lakini katiba haijasema kuhusu kupractice, inasema kuwa mwanachama wa chama cha siasa.
Lakini
Maana yake nini?
sasa
Ndio.
katiba Goodluck haisomwi kipengele kimoja. Unaposoma katiba hiyo hiyo kwenye ibara ya 8 inatoa haki, na haki nyingine hizo ni pamoja na haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Ndio.
Na haki hiyo kwa bahati mbaya sana inaanza kupatikana tu pale mtu anapotimiza miaka 18. Kwa hiyo leo hii kila Mtanzania aliyetimiza miaka 18 hata kabla hajaajiliwa ana haki ya kujiunga na chama cha siasa. Sasa ni ata practice ama atakuwa ni ha practice, hilo ni jambo lingine. Lakini ndiyo maana sasa sisi tumekuja na kipengele hiki cha afisa mwandamizi wa serikali, kwa maana kwamba tume, kwa sababu tume ndio inayoteua wasimamizi wa uchaguzi. Haitamteua, itateua sifa ni afisa waandamizi wa serikali, afisa mwandamizi daraja fulani limetajwa, lakini kuna sifa za ziada: uadilifu, uzalendo. Haya ni sifa za ziada. Ndio maana tumepanua haya mawanda, kwa sababu tunaamini kwamba ziko changamoto za hapa na pale ambazo kuna watu ambao ni partisan.
wako katika mifumo, basi angalau wasiweze kuwa katika sehemu ya tume wakati inatafuta hawa wasimamizi wasaidizi. Kwa hiyo tumelitizama kwa mapana na kwa mfumo wetu bado tunaamini kabisa kwamba utatenda haki, kwa sababu umeendelea kutenda haki hata kabla hatujafikia kubadilika kwa miswada hii.
Sawa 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 sawa. Tusalie hapo hapo kwenye uhuru wa tume ya uchaguzi, kwa sababu ni hoja kubwa kimsingi ambayo imekuwa ikipigiwa kelele kwa miaka mingi. Buberwa, Msonga alituambia kwamba hatua imepigwa. Unaona hatua hizi walau zimeongeza uhuru wa tume. Labda pengine inawezekana ikawa ngumu kufikia uhuru ule kamili ambao tunautaka, lakini kwako wewe unaona kwamba hatua hizi kuna namna zimeongeza uhuru wa tume?
Asante sana. Labda nianze nyuma kidogo. Ukisoma ripoti ya uchaguzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2020, unaona katika ripoti ile Tume ya Taifa ya Uchaguzi inahitaji kuwa huru. Ilitoa mapendekezo matano. Miongoni mwa mapendekezo hayo ilikuwa ni kuanzisha ofisi ya tume na kuajiri watu wake ngazi ya halmashauri, angalau pa kuanzia. Kwa hiyo kwa sababu tume ndio mamlaka yanayosimamia uchaguzi, tayari ilikuwa inajiona kwamba inakosa uhuru, inatafuta namna ya kupata uhuru wake. Kwa hiyo swala la uhuru wa tume ukiliangalia kwa macho hayo utaona kwamba pengine bunge halijafungua macho vizuri, lakini vile vile swala la uhuru kwa katika uchaguzi, kikubwa kinachoangaliwa pale ni pale ambapo unaweza ukapunguza sana au ukaondoa kabisa kile kitu kinachoitwa mgogoro wa kimaslahi. Kama una mfumo ambao unaweka watu ambao wana migogoro ya kimaslahi katika kusimamia uchaguzi, unakuwa umepoteza nafasi ya uhuru wa tume yenyewe. Kwa hiyo unaposema tume ni huru, maana yake ni kwamba maamuzi yote yanayofanyika hayahusiani na mgogoro wa kimaslahi. Kwa mfano, inapokuwa swala la hao wafanyakazi wa tume, inatakiwa kwamba wapatikane kama wafanyakazi wengine wanavyopatikana kwa idara za serikali na wasitiriwe shaka juu ya mgogoro wa kimaslahi.
Yes.
Hiyo swala. Lakini la pili, kama nilivyozungumza awali, pesa zinazoingia kwenye tume kuendesha shughuli za tume hazitakiwi tena za kwenda kuomba kwa katibu mkuu wa wizara au wa ofisi ya waziri mkuu. Inatakiwa zinatoka kwenye mfuko mkuu wa serikali kwa namna ambavyo inakuwa inaelekezwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukianza kwa tume kwenda kuomba pesa kwa katibu mkuu wa wizara ya serikali, unapunguza ile uwezo wa kuamua mambo yake, kwa sababu lazima katibu mkuu anayetoa zile pesa anakuwa ndio bosi wa tume yenyewe, sio tume yenyewe kwamba inapokea pesa ile kwa sababu ni utaratibu wake wa kuipata hiyo pesa. Lakini swala jingine ukiangalia muundo wenyewe, huwezi kuwa na tume ambayo ina watu 7 pale juu alafu huku chini ukaacha mambo yanaelea peke yake. Kwa hiyo kama tume inaonyesha kwamba huku chini hajitoshelezi, inategemea serikali, nafasi ya uhuru wa tume inakuwa imepungua sana. Kwa hiyo haya mambo wadau walipendekeza hata namna ya kutengeneza tume ambayo ni huru, lakini inachoonekana hapa ni kwamba kama alivyosema ndugu Shangazi pale, pengine wameamua iwe hivyo kwamba hatua nyingine itafuata, lakini kwa kuzingatia kinachotakiwa na ambayo kimekuwa kikidaiwa miaka mingi, ilikuwa ni uhuru wa tume ambayo ina wafanyakazi wake wenyewe, ina muundo unaofika mpaka chini bila kutegemea serikali. Yani inaajiri, kwa mfano kuna tume ndogo ngazi ya kata, tume ngazi ya jimbo ambao wanafanya maamuzi, na tume ngazi ya taifa. Lakini vile vile kuna watendaji ambao wameajiriwa, lakini vile vile kuna utaratibu wa kupata pesa za umma kwa matumizi yake na kutafuta hata pesa nje ya nchi iwe na uwezo huo. Lakini vile vile kuna swala zima la hata uamuzi wa teknolojia, maamuzi ya kufanya manunuzi na mambo mengine. Kwa hiyo haya mambo yote ukiangalia ndio inaweza kupima kama tume iko huru au haiko huru. Kama kuna mgogoro wa kimaslahi katika mambo hayo, ndio unasema nadhani tume hii pengine inakosa uhuru. Nadhani hiyo ndio hoja wadau mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo tume tunaweza kuitathmini kama ni huru au sio huru, kuliko jina la kwamba ni tume huru ya uchaguzi, ila muundo wake, utendaji wake wa kazi, wafanyakazi wake, maamuzi yake yanavyofanyika. Yeah.
Na katika hilo hilo la muundo, hasa tukigusia nafasi ambayo imeibuka katika mjadala Msonga, kwamba kutakuwa na kamati ya usahili ambayo yenyewe itakuwa inapendekeza majina matatu kwa rais ili kuchagua jina moja na hatimaye kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tofauti na Mpango ambao ulikuwa awali wa rais kuchagua kutoka uwanda mpana. Mtazamo wako katika hili hasa ni upi hasa katika kupata mtendaji mkuu wa tume?
Hili ukiangalia ni zao la maoni ya wadau wenyewe wa siasa kwa muda mrefu, kwamba walikuwa wanahitaji kuona kwamba ni namna gani ambavyo watendaji wa tume wenyewe watakavyopatikana, kwa sababu unapozungumzia dhana nzima ya uhuru wenyewe wa tume lazima uanzie kwenye namna unavyowapata hao watendaji, namna wanavyotenda majukumu yao, lakini pia sheria inayowaongoza utekelezaji wa hayo majukumu yao. Ndio maana unaweza ukaona kwamba kuna maeneo kadha wa kadha ambayo yamegusiwa katika miswada hii, na miongoni mwa maeneo ambayo licha ya kwamba yalikuwa na maoni lakini pia yamefanyiwa kazi na bunge kwa kiasi ambacho nasema kwamba ni mwanzo mzuri, ni eneo hilo la namna ya kuwapata, kwa sababu tume hii ya usaili itakuwa inaongozwa na majaji wa mahakama ambao tunaamini kwamba ni watu ambao wana viapo, lakini tayari ni watu ambao wanaaminika kwamba wanaweza wakaendesha zoezi la kutafuta watu ambao wanahitaji hizi nafasi na wakawa na machaguo kadhaa ambayo yale miongoni mwa hayo machaguo kadhaa ndio watayawasilisha sasa kwa Mheshimiwa Rais ili kwa mujibu wa katiba aweze sasa kuchagua kutokea katika wale ambao kamati ya usaili imewapitisha. Kwa hiyo kwanza tutengeneze imani kwa hiyo kamati yenyewe ya usaili ambayo itaongozwa na majaji wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa, kwa maana ya kwamba kama hatutakuwa na imani na hiyo, manake hata mtu kuwe na namna nyingine yoyote ile ama jukwaa lingine lolote lile ambalo linaweza likawa na nafasi ya kuweza kutengeneza mapendekezo ya hayo majina, basi wanaweza wasiaminike. Lakini tukianza kutengeneza imani kwa hao watu, tunaamini kwamba kamati ya usaili itaifanya kazi yake kwa uadilifu na uzalendo mkubwa, kuweka machaguo ambayo yoyote miongoni mwao atakayechaguliwa basi atakuwa anaepukana na yale ambayo Mzee Bubelwa ameyasema, mgongano wa maslahi, kwa sababu ni vitu vinafahamika. Kuna watu ambao wako ndani ya vyama vya siasa, iwe ni chama tawala hata vyama vya upinzani, huwa wanaonekana kabisa. Ukimwangalia na ukamstadi yule mtu utaweza ukamfahamu mrengo, misimamo na mitazamo yake kinaga ubaga kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo watu kama wale ni rahisi kupitia katika wanapofikishwa katika chujio hilo la kamati ya usaili, manake kwa wale watu ambao watakuwa wana viashiria vya mgongano wa kimaslahi wa wazi wazi, wanaweza wakajikuta kwamba lile ndo likawa chujio la kuweza kuwakinga wasiweze kuingia katika hatua inayofuata ya kupelekwa mbele ya Mheshimiwa Rais ili aweze kuteua kutokea katika miongoni mwao. Kwa hiyo nadhani hii ni hatua miongoni mwa hatua nzuri ambazo pengine zinaweza zikaanza kutengeneza msingi wa kutengeneza uhuru wenyewe wa tume. Lakini baada ya kupatikana hao watendaji wenyewe na kwa namna ambavyo watakavyopatikana, tunaamini kwamba hizi ni nafasi za juu ambazo hizo zinaenda katika uteuzi wa rais. Lakini miswada hii pia nadhani imetoa nafasi kwamba tume iwe na wafanyakazi wake. Lakini hao wafanyakazi wake ukiangalia katika mazingira ya kawaida, chaguzi zetu huwa zinafanyika kila baada ya miaka 5. Na ni kwamba baada ya uchaguzi manake inawezekana majukumu ya hao watendaji yakawa hayapo mpaka baada ya miaka 5 mingine, unless itokee ama itokee kwamba labda kuna mbunge kafariki, kuna diwani kafariki. Na kama unavyochukulia sasa hivi kwamba miongoni mwa mabadiliko yaliyofanyika katika miswada hii ni pamoja na uchaguzi uliokuwa ukisimamiwa na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, nao sasa umepelekwa moja kwa moja kulingana na maoni ya wadau kuwa inasimamiwa na Tume ya Uchaguzi.
TAMISEMI.
Maana yake ni kwamba kama chaguzi zitakuwa zinafanyika baada ya miaka 5, ukiwaajiri watu ni vizuri, tume ikiwaajiri watu ni vizuri, lakini kuna kulingana na upana wa nchi na ukubwa wenyewe na namna ambavyo tume yenyewe itahitaji kufanya shughuli zake, unaweza ukapata picha fulani kwamba kuna mtu unaweza ukamwajiri mahala akawa ni mtumishi wa tume, lakini akawa anapokea mishahara kwa miaka yote 5 bila kuifanyia kazi, kuufanyia kazi huo mshahara wake. Kwa hiyo inawezekana ikaongeza pia, na hayo pia ilikuwa ni sehemu ya maoni ya wadau, mzigo mkubwa kwa serikali kuihudumia hii tume, hata kama itatengenezewa fungu lake maalum kutoka serikalini, lakini pia inaweza ikachukua kwamba mzigo mkubwa wa kuweza kuwahudumia hawa watu kwa miaka 5, alafu wanafanya kazi katika siku 2 au 3 au pengine labda mwezi mmoja tu katika miaka yote 5. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, nadhani kwa kuanzia ni vizuri wale top, wale viongozi wa juu wote wakapitia katika mchakato huu, lakini tume pia itakuwa inaangalia labda katika ngazi za mikoa, katika ngazi za Majimbo, yani itakwenda inashuka kidogo kidogo, angalau wale top kwenye jimbo wanaweza wakawa wameajiriwa. Lakini kuna wengine kiukweli wanapaswa kuwa wafanyakazi ambao watakuwa wanaajiriwa kwa muda,
Ndio, ndio.
Kwa muda kutokana na uhitaji.
hasa watendaji wa chini, mambo ya kurekebisha vitambulisho vya kupiga kura, kwa sababu wapiga kura wenyewe wanahama kutoka jimbo moja kwenda jimbo jingine. Kwa hiyo huwezi ukamwajiri afisa wa kubadilisha vitambulisho vya kupiga kura kwa miaka 5 akae kwenye jimbo fulani, wakati ni kwamba atakaa muda mrefu bila kuwa na matumizi ya hiyo nani, lakini utakuwa unalazimika kumlipa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watu, baadhi ya wafanyakazi, japo watakuwa ni wafanyakazi wa tume, lakini watakuwa ni wafanyakazi ambao wanapaswa kuwa ni wa muda mfupi.
Sawa.
Alafu wale ambao tunasema kwamba hawa ndo watakuwa kulingana na nafasi zao, hasa zile za juu, hao ndo kundi dogo linaweza likawa ni la wafanyakazi wa kuajiriwa.
Sawa sawa.
Mtazamo wangu ni huu.
Sidhani kama, sijui, sina uhakika kama maoni haya yalifika mbele ya kamati, lakini Rashid atatujibu kwamba na hoja hii pia alizungumza Mzee Bubelo hapa kwamba kuna na hayo mazingira ya kamati ya usaili kushirikiana kupata mwenyekiti, makamu mwenyekiti, lakini pia na hao wajumbe watano, watu saba ambao ndio wako pale juu. Mzee Bubelo akasema huku chini nako vipi, kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya jimbo, watu wana wasiwasi kwamba ni kama na penyewe pia pameachwa panaelea elea. Vipi hoja hiyo nyie hamkuipata pengine, ama hamkuona umuhimu wa kufanya hivyo, Rashid?
Hoja tumeipata na kwa kweli namshukuru sana ndugu Msonga, ameeleza, amefafanua vizuri. Hicho ndicho ambacho na sisi tumekiona kwamba sisi kwa uchumi wetu bado hatujawa na uwezo wa kuhudumia watu ambao wanaweza wakakaa tu bila kufanya kazi kwa kipindi cha miaka 5. Tutakuwa na tume kwa ngazi ya taifa, lakini ambayo itakuwa na secretariat ambayo inafanya kazi mbalimbali. Lakini angalau tumesema katika ngazi za kuanzia mikoa basi kuwe na uratibu ambao, lakini hawa hawa waratibu watokane pia na watumishi wa umma, kwa sababu mwisho wa siku lazima mtu awe accountable mahali fulani, awajibike mahali fulani. Lakini kimsingi ni kwamba kwa mfumo wetu wa uchaguzi ulivyo wa kusubiri miaka 5, na tumeona miaka yote kwamba, na ndio maana hata tunaposema hii afisa mwandamizi ni ile pia kuipa uhuru tume ya kumchagua afisa mwandamizi yoyote mahali popote kwenda kuwa msimamizi wa uchaguzi. Tena hapa tunamchagua kwa jina, anachaguliwa kwa jina. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba kuna dhamira ya dhati. Lakini sasa kwenye ngazi za wilaya na kata, kwa maana kule kwenye ngazi za udiwani na ubunge, ndio tunachosema kwamba bado hatujawa na uwezo wa kiuchumi wa kuweza kuwa na watu wa aina hiyo, lakini bado tuna huu ni mwanzo kama tulivyosema. Tutaendelea kutizama pia mfumo pia hata wa chaguzi zetu ulivyo. Lakini sasa kwa kuwa sasa tuna sheria, hayo mambo mengine ni rahisi kuyapatia hifadhi kupitia sheria iliyopo. Kwa hiyo jambo hili la maridhiano ni kwa kweli ni jambo endelevu. Demokrasia sio jambo la siku moja, demokrasia ni jambo endelevu. Tutaendelea kujifunza kwa mazingira yetu, kwa mila na desturi zetu, kwa tamaduni zetu, bila kuathiri kujifunza kutoka kwa wenzetu angalau wanaofanana na kimuundo na sisi, kwa sababu sisi muundo wetu inawezekana haufanani na baadhi ya nchi, kwa hiyo hatuwezi tukakopi kila kitu kutoka kwa wenzetu. Na lakini pia na sisi tunatamani kwamba kuna nyakati tuwe somo kwa nchi nyingine, kama ambavyo naamini mpaka sasa hivi bado Tanzania inatoa somo katika demokrasia, haswa katika kupishana uchaguzi kwa kila kipindi cha miaka 5, ina somo kubwa kwa baadhi ya nchi duniani zinajifunza kutoka kwetu.
Sawa sawa. Rashid, labda nikuulize, unajua mna mkutano, mna vikao vya bunge. Sasa sijui kwa muda huu tukuache uelekee kwenye kikao au unaweza ukawa na dakika kadhaa za kuzungumza nasi.
Tunaweza tukazungumza, hakuna tatizo.
Sawa sawa, sawa. Na hapa nitaka nikuulize jambo kuhusu mabadiliko ambayo mmeyafanya. Moja ya mabadiliko makubwa kwa kweli mmebadilisha, ambacho ilikuwa pia ni hoja ya watu wengi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe na TAMISEMI, na sasa na wenyewe pia utakuwa unasimamiwa na Tume hii ya Taifa ya Uchaguzi.
Lakini ikiwa umefanya hayo mabadiliko, wapo wanaohoji kwamba kwa nini pia hakukuwa na mabadiliko ya muda? Kwa nini chaguzi zote hizi mbili zisifanyike wakati mmoja ili pengine kuokoa gharama, na kwa kuwa pia chombo kinachosimamia ni hicho hicho kama zinavyofanya nchi nyingine ikiwemo DRC ambao wao walikuwa na uchaguzi hivi karibuni. Kwa nini hamkubadilisha muda wa uchaguzi huu?
Kama kila jambo liende kwa hatua, good luck. Kwanza hatukuwa hata na sheria inayosimamia huu uchaguzi wa mitaa, vijiji na vitongoji, kwa sababu ilikuwa inasimamiwa tu na kanuni kupitia sheria za serikali za mitaa. Sasa tumeipa tume jukumu la kusimamia uchaguzi huo. Kwa hiyo tuipe nafasi tume kwanza iende ikatengeneze, ilete serikali italeta muswada wa sheria ya usimamizi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji. Sasa kadri tutakavyokwenda huko mbele tutaona kama tunaweza kuzifanya hizi chaguzi zote zikafanyika kwa pamoja. Lakini ikumbukwe tu kwamba hapa tunaposema serikali za mitaa ni serikali kweli kweli, zina mchakato wake, si mwenyekiti tu kama ambavyo wengi wanaona, lakini wajumbe wale wa serikali ni karibia wajumbe 25 wanachaguliwa pale. Lakini ni dola kwa maana katika ngazi za serikali za mitaa, na kutofautisha kidogo na huku kwenye wabunge, madiwani na urais. Huku kuna rais, madiwani ni wawakilishi, wabunge ni wawakilishi, rais ni dola. Kwa hiyo kidogo na huku kwenye serikali za mitaa 100% kwenyewe ni serikali. Kwa hiyo nadhani kwanza kama tulivyosema tumewapa tume jukumu la kusimamia uchaguzi. Sasa serikali italeta mswada wa sheria itakayosimamia uchaguzi wa mitaa, vijiji na vitongoji. Halafu hayo mengine baadaye sasa tutaweza kujadili kama tunaweza kuchanganya hizi chaguzi zote zikafanyika kwa wakati mmoja.
Ndiyo. Sawa sawa, shukran sana. Mzee Bubelwa, hili la mabadiliko haya yaliyofanyika ilikuwa ni hoja ya wadau wa siasa kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe na TAMISEMI, sasa utasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Asante sana.
Kwako hili ni jambo la kupongezwa na kwamba tumepiga hatua, sio?
Pengine niseme ni kweli tumedai miaka mingi sana kuanzia mwaka kimsingi kuanzia mwaka 1993. Kwa hiyo tunazungumza miaka 31 iliyopita juu ya uchaguzi huu ambao tulikuwa tunasema kwamba ukisimamiwa na serikali moja kwa moja kupitia TAMISEMI basi usihusishe vyama, watu wachaguane wenyewe huko, lakini kwa sababu chama ambayo iko madarakani ilikuwa na maslahi na uchaguzi huo kwa ajili ya kujiandaa, mambo yakaendelea kama ilivyo. Kwa hiyo tulikofika sasa hizi, uamuzi huo kama nilivyosema ni hatua ya kwenda mbele. Pengine hayo mabadiliko yanakuja kwenye sheria ya TAMISEMI ya kusimamia uchaguzi na namna ambavyo tume itajipanga, lakini kama walivyosema vile vile siamini kwamba mabadiliko haya yakifanyika uchaguzi unaweza ukafanyika mwaka huu kama ilikuwa mipango, kwa sababu mambo ya kubadilisha ni mengi, kujipanga ni mengi, masuala ya pesa, masuala ya kuandaa hiyo nani kanuni na mambo mengine. Kwa hiyo naamini kwamba pengine ni hatua nzuri hiyo, ni jambo la nisingependa kusema kupongeza, ila ni swala la ni hatua hapana, huwezi kupongeza waliotimiza wajibu wao.
Maana wewe upendi kabisa kupongeza. Sasa kidogo tu unapongeza mara moja moja.
Waliotimiza wajibu wao kuwapongeza. Sema ni hatua ambayo itaona kwamba taifa linaweza kuonekana linakwenda mbele.
Hatua imepigwa.
Lakini niseme jambo moja kwa haraka haraka.
Ndio.
Swala la gharama za kuwezesha tume kuwa ya kujitegemea, ya kuwa huru, na nadhani pengine tuliangalia vibaya, kwa sababu ukiwa na tume ngazi ya kijiji au kata, au ukawa na tume ngazi ya halmashauri, au watu hawalipi mishahara, hawalipi chochote, wakipatikana kwa utaratibu wa sheria itakaoweka, ya alafu akawepo pale, ni wakutana wakati wa vikao tu, kama hakuna kikao chochote hakuna kuwalipa. Kwa hiyo na kama kuna uchaguzi wowote, kuna muda unatolewa maandalizi kama miezi 9 ndio mnaajiri mtendaji wa nini wa kufanya naye kazi hizo tume ngazi ile. Kwa hiyo swala la gharama alipo kabisa kama kuna nia na utashi wa kisiasa. Nitaka niliweke hivi kusudi swala la gharama isionekane kwamba unatakiwa uajiri watu muda wote. Hapana, hakuna haja ya kuajiri muda mtu. Hata ngazi ya taifa au makamishna na watume hawalipi mishahara, walipa posho tu na wanakuwepo muda wote. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Sasa.
Pamoja na hilo kuna masuala mbalimbali ambayo yameguswa ikiwemo masuala ya jinsia ambayo yamezingatiwa na wale ambao wanaonekana watajihusisha na maneno ya kashfa na kejeli wakati wa uchaguzi ama harakati zote za uchaguzi, yamewekwa haya makosa kwenye makosa ya uchaguzi chini ya kanuni za maadili. Msonga, hatua hii inaweza ikasaidia vipi siasa ambazo zinafanyika katika majukwaa wakati wa uchaguzi zikawa ni za kujadili hoja na si pengine kuleta kashfa ama maneno ambayo si ya staha kwa wengine?
Ni kweli ni hoja ya msingi kwa sababu katika namna ambavyo siasa zetu zimekuwa zikiendeshwa, wakati mwingine imekuwa ikitokea kwamba watu wanaacha mjadala wa masuala ya kimsingi na wanakimbilia kwenye kumjadili mtu binafsi na pengine kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza ukatumia maneno ambayo yanaweza yakamdhalilisha, kutikisa utu wake na vitu vingine kama hivyo. Haya yamekuwa kidogo ni kama sehemu ya siasa zetu, na kiukweli huwa yanakera na yanakera, na hata baadhi ya huko nyuma kulikuwa kuna watu baada ya matokeo kutokea wanakwenda mahakamani kushtaki, na miongoni mwa mambo ambayo yameshapelekea mpaka watu wakapoteza nafasi zao walizokuwa wameshinda, ikiwemo hata nafasi za ubunge, ni kwa sababu ya matumizi ya maneno katika nyakati za kampeni. Kwa hiyo hii nafikiri imetengenezewa utaratibu huu ni vizuri kwa sababu ndio hasa wakati wa kutengeneza sheria, na itakuwa ni jambo jema kwa wadau wa siasa na wale wanaoshiriki masuala ya uchaguzi kuwa na umakini sana katika namna ya kuziendea siasa. Kuna kitu Mzee Buberwa alikuwa anakizungumzia kuhusu elimu ya upiga kura, elimu ya uraia. Wananchi wenyewe wanaokwenda kusikiliza kampeni za uchaguzi na wale watu kutoka katika vyama ambavyo ni wagombea na wafuasi wao, na wao ambao ndo kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanahusika katika zile wenyewe wanaita amsha amsha za kiuchaguzi, basi lazima wawe na umakini wa kuangalia kwamba wanalenga katika masuala ya msingi, kwa sababu ziko changamoto nyingi ambazo zina wananchi wa kawaida zinawakabili katika maisha yao ya kila siku, ambazo zinapaswa zipewe muda mkubwa wa kuzungumzwa katika kipindi cha kampeni, ili hata wale wanaoenda kuchagua viongozi wajue kwamba huyu tunayekwenda kumchagua anazungumza yale ambayo ni sehemu ya changamoto zinazotukabili katika maisha kila siku, pia akiwa tayari anaonyesha ni namna gani atakwenda kutafutia majawabu sahihi ya zile changamoto ambazo wananchi wanazo. Kwa hiyo wananchi watakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kushiriki, na pia inaweza ikasaidia kufanya idadi kubwa ya wananchi zaidi kujitokeza kwenda kupiga kura, kwa sababu kitakwimu katika miaka ya karibuni japo zimekuwa takwimu rasmi zikionyesha kwamba watu ni wengi wanajitokeza kupiga kura, lakini kwa watu wanaofuatilia karibu chaguzi wanaona kuna utofauti wa miaka ya nyuma na utofauti wa miaka ya karibuni, ambapo hata ile idadi ya watu wanaokwenda katika vituo, misururu ya watu wanaojipanga katika vituo vya kupiga kura imekuwa ikionekana ikipungua. Kwa nini? Ni kwa sababu ukiwauliza watu pembeni, kwa sisi ambao tunajadili jadili mambo ya siasa, watakwambia kwamba sisi tunaona kabisa hata katika wagombea wote hakuna ambaye anatuzungumzia sisi. Wengi wanazungumzia vyama vyao, namna gani vinaweza vikapata idadi kubwa ya wawakilishi na vitu vingine kama. Kwa hiyo wanaona kama wananchi wanatengwa pamoja na changamoto zao, halafu vyama ndo vinajitazama vyenyewe pamoja na wafuasi wao kwamba tupate tu wabunge wengi, pengine tupate ruzuku kubwa, tupate wabunge wengi tuweze kuunda serikali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaona wananchi wanawekwa kando. Sasa katika kuyafikia hayo, ndio maana unakuta kwamba zile hoja ambazo zinawahusu wananchi zinaachwa kujadiliwa, na sasa inaanza ni kujadiliana baina ya wagombea wao kwa wao.
Naam.
Ingawa sio jambo baya sana, lakini kama linavuka mipaka ile ya kisheria ya kawaida linakuwa sio sahihi, kwa sababu katika mazingira ya kawaida haki na uhuru wa mtu inakuwa ni haki na uhuru wake ikiwa tu haitaingilia au kuathiri haki na uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani ni eneo muhimu ambalo kama ambavyo limetengenezewa mazingira ya kisheria sasa hivi kwamba liwe kama mtu atavuka hiyo mipaka ahesabike kwamba amefanya makosa ya kiuchaguzi, na inaweza ikapelekea akapoteza nafasi yake huko mbeleni, kwa sababu ni swala ambalo tayari litakuwa limewekewa mwongozo wa kisheria.
Hata ya kupata. Naam, Rashid, katika hili ambalo Said amelielezea hasa katika hoja ambazo zinazungumzwa katika majukwaa mbalimbali, mtazamo wako ni upi, na pengine katika tafsiri ya kile ambacho tunazungumza ama kipimo cha hasa makosa haya ambayo yataingia katika makosa ya uchaguzi chini ya kanuni za maadili ya maneno ya kashfa na kejeli, nini ambacho hasa kililengwa hapa?
Asante sana. Kitu ambacho kimelengwa hapo ni kuto kumnyima mtu fursa na haki kwa wakati. Ukitizama kwenye maadili ya kanuni za uchaguzi, Hili jambo lilikuwepo, lakini sasa lilikuwa ni mpaka baadaye baada ya uchaguzi kwisha ndio ukalalamike. Sasa wadau na wabunge waliona sasa kuna umuhimu kwamba hili likawa ni kosa la moja kwa moja, likatamkwa kwenye sheria ili liwe kosa la uchaguzi, kwa maana kwamba unapofanya udhalilishaji, ni ile udhalilishaji unaofanya unamtweza mtu, unamkosea mtu adabu, itamwathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tutakapokusubiri mpaka uchaguzi uishe, tayari athari ile inaweza ikaathiri haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo tumeona ni busara kwamba liwe ni kosa la uchaguzi la moja kwa moja, kwamba mtu akifanya kosa hilo basi ashushwe katika jukwaa la kisiasa, ili asiendelee kufifisha haki ya mtu mwingine. Na maana yake tu ni kwamba tungependa kwamba vyama vijikite kwenye kutangaza itikadi zao, kutangaza sera zao, kutangaza ilani zao, ili ilani itakayoonekana ina ushawishi mkubwa basi iweze kuchaguliwa. Kwa hiyo ni makosa ambayo kwa kweli pia yanatusaidia sana haswa kwa mama zetu. Kwa sababu mara nyingi ukiacha maeneo machache ni wanaume huwa ndio wanaoanzisha hii mijadala ya kuwadhihaki, kuwadharau na kuwavunjia heshima kina mama. Japo pia swala la ajenda linakuja kwa watu wote, kwamba hata wanaume pia iko misamiati ambayo wakati mwingine inatumiwa kwenye majukwaa ya siasa ambayo haistahili kuwepo katika majukwaa ya siasa.
Unadhani ndio?
Na tuna mifano mingi
Naam.
nadhani huko nyuma uchaguzi wa mwaka 95 nadhani uliwahi kutokea kati ya kesi ya mzee Wasira na mzee Warioba. Kulikuwa na hali za namna hiyo ambazo sasa tukizienda kuziweka moja kwa moja kwenye sheria zitawahamasisha hata wanawake, makundi mbalimbali ya watu wenye ulemavu, wenye shida tofauti kushiriki katika chaguzi na wakawekewa ulinzi wa kiraia na kuweza kuzungumza yale ambayo wanakusudia kuwafanyia watu bila kuangalia hali zao.
Naam. Naam, nitaka kufahamu zaidi, unadhani ni kwa nini watu wanafikia ama baadhi ya wale ambao wamekuwa wakionekana kufanya makosa hayo wanafikia hatua hiyo, kwa sababu kumekuwa na maoni tofauti, labda inawezekana ni uchache wa hoja walizokuwa nazo hata katika kuwafikia wananchi.
Uchache wa hoja ni jambo moja, lakini pia malezi, makuzi ni jambo lingine, lakini la tatu pia jamii hii, pamoja na kwamba tunawataka wanasiasa wabadilike, lakini pia hata jamii yetu ibadilike. Jamii ikiwa inaruhusu kusikiliza vitu vya udhalilishaji na kuvishabikia, maana yake itawapa nguvu hao ambao wanayazungumza. Lakini jamii ikionekana inachukizwa na udhalilishaji wa watu kwa staha zao na haiba zao, maana yake hata huyo mtu akiwa tu anazungumza maneno hayo watu wakaondoka kwenye mkutano, hii inaweza ikawa ni jambo kubwa zaidi hata kushinda hata sheria zenyewe. Kwa hiyo msingi mkubwa tunauelekeza kwenye jamii kwamba jamii isikubali kusikia mambo ambayo hayasaidii taifa. Jamii ijielekeze kuhitaji kupata mambo ambayo yanaweza yakaisaidia nchi kupiga hatua moja kwenda mbele, na huo ndio ustawi wa demokrasia ambao tungeuhitaji. Tushindane kwa hoja, lakini tusiweke mambo ya udhalilishaji yakawa ndio msingi wa mikusanyiko ya watu kwenye mikutano ya hadhara.
Sawa sawa. Wakati tunahitimisha mjadala huu tumalizie na kwa sababu tumeangalia mambo ambayo sasa yamefanyika na ambayo mmeyaweka kwenye miswada hii ambayo nasubiri saini ya Mheshimiwa Rais ili iwe sheria, lakini kuna mambo ambayo yanasalia kwamba bado majibu yake hayajapatikana na zimekuwa ni hoja nzito za wakosoaji wenu kwamba la kwanza ni kuhusiana na matokeo ya urais kuhojiwa mahakamani, lakini pia kuna jambo la ambaye anashinda urais apate angalau zaidi ya 50% ya kura ambazo zimepigwa, kwa kimombo wanaita simple majority. Lakini tofauti na hali ilivyo hivi sasa kwamba kuna small majority, kwa maana ya kwamba ikiwa tu amewashinda wale wenzake kwa asilimia fulani, basi anaweza akatangazwa kuwa mshindi Wa kura. Na msingi wa hoja yao ni kwamba walau tuwe na rais ambaye anachaguliwa na watu wengi katika taifa. Hoja hizi mbili kununyie kwa wakati huu ni kwamba hamjaona zina umuhimu ama pengine ni nzito kuzishughulikia wakati huu, mmeona mzisogeze mbele, pengine mzishughulikie wakati mwingine.
Ya, umezungumza vizuri sana Goodluck kwamba huwezi ukapata kila kitu wakati wote. Ni lazima tuende kwa tahadhari kwa sababu wakati tunatunga sheria pia tunapata kujifunza kwa wenzetu. Nisinge kupenda kutaja nchi, lakini mzee Bubelwa atakuwa ni shahidi. Kuna mahali tulienda kusimamia uchaguzi kama observers. Anaweza akajifunza jambo, lakini kuna mahali pengine mambo haya tunaweza kujifunza. Mahali kwingi tumeweza kujifunza kwamba walipokwenda kwenye modo hiyo walifika wapi. Kwa hiyo tunachodhani ni kwamba tuanze na maboresho haya ambayo yamependekezwa na serikali na sisi tumeyapitisha rasmi, tumwachie rais akasaini, halafu tuendelee sasa kushindana na tuone. Kikubwa mimi ambacho ninahisi ni kwamba kama ambavyo mmesema kwamba miaka hivi karibuni kumekuwa na turnout ndogo kwenye ushiriki wa shughuli za kisiasa. Naamini kwamba hiyo sasa ni shinikizo kwenye vyama kuhakikisha kwamba tunapokuwa na uwanja ulio sawa, hata watu watahamasika kwenda kujitokeza kushiriki katika shughuli za siasa. Naamini atakayeshinda lazima atashinda kwa margin kubwa ambayo wala haitatuondoa katika huu mtanziko. Lakini ni mambo ambayo tunaweza mbele ya safari tukayafikiria, lakini kwa sasa tumeona tuanzie hapa ili kwanza twende mbele.
Sawa sawa, shukran sana. Kwa kumalizia kwa sekunde kadhaa, Mzee Bubelwa, kwa yale ambayo yanasalia sasa kuwa bado hayajafanyiwa kazi, unaona kuna utashi wa kisiasa, political will, ya kuhakikisha kwamba haya yote yanajibiwa na taifa letu linapigia hatua kwa upande wa demokrasia?
Kwanza nakubaliana na ukweli kwamba demokrasia inakwenda hatua kwa hatua. Lakini kwa miaka 30 ambayo tumekuwa nayo mpaka sasa hizi tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi, nadhani zimepigwa hatua nyingi bila kwenda mbele. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hatupashi kuyasubirisha kwa hatua nyingine, pengine miaka mingine 30. Mambo ya kufanyia kazi kwa muda mfupi ili kwenda namna ambavyo demokrasia inataka tufanye. Kwa mfano swala la hiyo uliyozungumza, absolute majority ya kura za urais ilikuwepo.
Ndio.
Uchaguzi wa mwaka 95 ulihitaji absolute majority. Nadhani wakati ule Rais Mkapa, kwa muda huo ni marehemu, nadhani serikali yake iliona kwamba pengine kulikuwa na tishio la kuweza kupata kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2000. Ilifika mwaka 98 ndio akabadilisha sheria kutoka kwenye absolute majority ikaenda kwenye simple majority. Kwa hiyo usema kwamba pengine tunaanza upya, tunajifunza, tunasubiri, tunapiga hatua, nadhani sio, kwa sababu tuliwahi kwenda huko na tunahitaji kuwe na rais aliyechaguliwa na watu wengi anayejiamini kwamba wengi wamemchagua. Kwa hiyo swala la uchaguzi wa absolute majority ni swala ni limeachwa, lakini vile vile ni swala ambalo ni haliwezi kujificha. Hilo swala hilo la pili la matokeo ya urais kuhojiwa. Kwetu katiba inazuia matokeo ya urais asihojiwe mahakamani, lakini duniani kote ambapo demokrasia ipo, tumeona hata Amerika kwa uchaguzi miaka 4 iliyopita wanakwenda mahakamani kuhojiana, na nakumbuka mara kadhaa, sio mara, kuna wakati wa miaka nadhani kwa mwaka 2000 wakati ule alikuwa anagombea Bush na nani na Al Gore, tuliona wakaenda mpaka mahakamani.
Bush, yes.
Kwa hiyo ni kawaida hiyo duniani kote katika demokrasia. Tumeona Kenya vile vile. Kwa hiyo duniani kote ni hivyo, na hata Nigeria. Kwa hiyo nadhani hatuna sababu ya kuogopa kwamba pengine matokeo yakihojiwa mahakamani nchi itayumba, itakuwaje. Nadhani twende moja kwa moja, lakini kwa sababu ameyaweka reserve, pengine sisi wapiga kelele tutaendelea kuipiga kelele, na naamini uchaguzi unaokuja unaweza kutusaidia kupata baadhi ya watu ambao wako bungeni leo wakaingia na mawazo mapya na pengine hata rais kubadilika. Kwa hiyo tunafikiri pengine tunaokwenda baadhi ya mambo haya yataweza kufanywa kazi, lakini kama wangeweza kufanyia kazi saa hizi ni kwa jambo muhimu zaidi, kwa sababu tumekaa muda mrefu tunasubiri kufanyika.
Tumalizie na Said Msonga kwa sekunde kadhaa. Karibu.
Asante. Kiukweli binafsi kwa mtazamo wangu naona kwamba pamoja na kwamba tumepiga hatua, lakini ni matarajio na matumaini yangu kwamba hii miswada itakapopitishwa ikasainiwa, imeshapitishwa, itakaposainiwa kuwa sheria na pengine ikatengenezewa kanuni na kuanza kutumika, itatupa picha na nafasi ya kuweza kutazama kwa umakini zaidi ni maeneo gani ambayo tunadhani kwa mazingira yetu, kwa siasa zetu, kwa namna ya demokrasia yetu tunavyoiendesha, itahitajika pia kufanyia kazi, kwa sababu kama tumesema jambo hili ni mchakato endelevu, sio mchakato wa siku moja, na ule uendelevu wake unatokana na mabadiliko ya kimazingira, taratibu zingine za kisheria na namna ambavyo tutakuwa tunajifunza na kuexperience kulingana na matukio yanayotokea. Kwa hiyo kwa msingi huo ninaamini kwa kuwa tumepata mwanzo wa kuanzia walau, manake huko nyuma hatukuwa nayo haya ambayo tunayajadili leo, lakini kwa kuwa tayari tunayo, tunaamini yale maeneo mengine ambayo mapengo mapengo yaliyobaki baada ya hatua hii tuliyofikia na ikaingia katika hatua ya utekelezaji, basi itatupa sasa nafasi ya kuendelea kuyasemea, lakini pia na yakafanyiwa kazi kama ambavyo hatua hii imefanyika, ili huko mbeleni si tu tuishie katika kubadilisha sheria na kuiboresha sheria yetu, lakini pia kuna baadhi ya masuala ambayo ili uyajadili ni lazima uiguse pia katiba ya nchi. Kwa hiyo nadhani pia huko mbele tunaona kabisa wazi kwamba milango hata ya mjadala mpana zaidi kuhusiana na swala zima lenyewe la katiba, ili katiba iweze, hizo sheria ambazo zinaendelea kuboreshwa zisije ikafikia hatua zikakinzana na katiba ambayo ndio sheria mama, basi na yenyewe iweze kupata sehemu ya mjadala, na kama alivyosema Mzee Bubelwa hapa kwamba inawezekana kutokana na maboresho haya wakapatikana watu ambao watakuwa pia na mawazo na fikra nzuri na tofauti, wakachukua haya ambayo yamefanyika kipindi hiki wakayaboresha zaidi kwa kipindi kijacho, tukapata mambo ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi na manufaa na ustawi utaelekea moja kwa moja kwa wananchi wa Tanzania ambao wao hasa ndio walengwa wa masuala kama haya.
Ndio. Nakushukuru sana Said Msonga, asante sana pia Mzee Bubelwa. Nakushukuru sana pia Rashid Abdallah Shangazi, mbunge wa Mlalo kule Lushoto, Tanga, na katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa kuungana nasi. Shukrani sana, kutakia majukumu mema.
Shukrani.
Shukrani sana, asanteni sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Naona pia leo Mzee Bubelwa na Msonga mmevaa mashati yanafanana.
Coincidence.
Lakini hoja hazifanani. Mashati yanaweza kufanana lakini hoja zikatofautiana.
Hoja zinatoka ndani, mashati yanatoka nje.
Shukrani sana, nawatakia pia majukumu mema. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tunakamilisha hivyo na tutarejea baada ya mapumziko, lakini kwa sasa tujikumbushe leo katika historia.